Wenzetu hasa naweza nikasema walokole wanatumia Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 46 inayosema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Wanatuambia sisi Wakatoliki ni mpaka muende kanisani ndio mnashiriki, lakini wao hata nyumbani katika huu mstari wanaweza kumega mkate nyumba kwa nyumba. Sasa baba, tunajibuje hilo swali? Naomba msaada kibiblia na pia historia. Asante.
Walikuwa wanamega mkate nyumba hadi nyumba. Ukristo wetu, kumbuka, umeanza na kikundi kidogo sana cha wafuasi 12 ambao ndio maaskofu au mitume wale 12. Yesu alipokufa aliwaachia wao. Ni wao ndio waliokuja kuunda kuwa kanisa kubwa. Walikuwa wanagawanyika kwenda nyumba na nyumba, wewe utakwenda kule, wewe utakwenda kule, basi wanakwenda kule wanamegana mkate. Ni pale walipokuwepo mitume ndipo kulifanyika misa, lakini kwa sababu walikuwa wachache wakaenda nyumba hadi nyumba. Walipoongezeka ilibidi waende kwenye jumuiya. Hivi walikuwa jumuiya wanakwenda au mahali fulani au pengine wanakwenda kuja kwenye kanisa, kwa sababu sasa wanaonekana kuenda nyumba na nyumba itakuwa hawataweza kufaulu, wako wengi. Hivi ilikusanyika jumuiya ndio inakuja kanisa ndogo hapo. Kwenye jumuiya anakuja padre, anakuja kati ya maaskofu au kati wa mitume, wanasoma misa kwenye jumuiya. Na jumuiya ilipozidi ilibidi wakutanike sehemu kubwa zaidi, ndio wakaja makanisa hayo. Sasa hayo makanisa yakaanza kujengwa ili wawe wengi zaidi, na wao sasa kwa sababu ya wingi wa watu ikabidi waweze kuwapa bila, wakapata uwezo huo wa kuwapatia wengine hiyo uwezo walionao wa kugeuza mkate kwa mwili wa Yesu na divai kwa damu ya Yesu, wakawagawia wengine. Ndio unaona katika matokeo, katika Timotheo alikuwa askofu aliyewekwa na Paulo mtume, Titus alikuwa ni askofu aliyewekwa na Paulo, na wengine pia katika sehemu akaanza kuwawekea wengine maaskofu na kuwapa wengine tena kuwa mapadre. Hivyo hapo ndio kaanza kuenea huko. Kumbuka uenezi wa kanisa na kuzaliwa kwa kanisa umekuwa ni ile siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste walikuwemo kwenye ukumbi wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi kwamba kutoka yatokea hao na sisi itakuwa zamu ya Wakristo sasa kuteswa. Hivyo wakawa na hofu. Yesu akawatokea akawaambia ni mimi. Wakafurahi sana, na kutoka hapo ilibidi wapate nguvu ya kuweza kutoka nje, na hiyo ilibidi wasali kwa siku 9. Ndio hiyo kuna novena ya siku 9 ya Pentekoste imeanza pale. Kwa siku 9 walisali, siku ya 10 Roho Mtakatifu akatokea kwenye ukumbi huo kwa nguvu yote, kwa upepo na kwa ndimi za moto. Lakini kumbuka, walipokuwa wamejifungia katika ukumbi hawakuwa 12 tu, walikuwa 120. Walikuwa Wakristo wa kwanza 120 wamejifungia kwenye ukumbi. Ni hapo ndipo Roho Mtakatifu aliwatokea na kwa ndimi za moto. Ilikuwa kwenye ndimi za moto 120 juu ya kichwa kila mmoja alipata huyo Roho Mtakatifu. Walikuwa 120, akiwemo Bikira Maria mama wa Yesu, na yeye alipata hiyo ndimi. Sasa utii na unyenyekevu, wote walitoa nguvu ya kuweza kusema, lakini nafasi ya kusema alipewa mmoja.
Ambaye ndiyo kiongozi wao aliyechaguliwa na Yesu ni Petro. Walitoka wote nje, lakini aliyekuwa anatamka ni Petro. Petro akasema, mtatuona sisi asubuhi saa 3 kama tumelewa. Hatujalewa, wamepagawa na Roho Mtakatifu. Akaanza kuhubiri pale juu ya historia ya huyu Yesu aliyomuua, mpaka wakachoma mioyo. Wakamuuliza, tufanye nini sasa? Akasema, mtubu dhambi, mbatizwe. Tubatize. Akabatiza siku ile ile watu wapatao 3,000, sio 300, 3,000. Kanisa linazaliwa sasa. Kutoka 120 wakapatikana 3,000 siku ile ile. Sasa hao wakatawanyika. Sasa ndio kwanza na hao maaskofu hao 12 au mitume wabidi waende sasa wajigawe, nenda kwa sasa, ibidi waende kwenye familia kwa familia hii, lakini baadaye ibidi wao wachukue wengine, na utaona katika haya hiyo Matendo ya Mitume hiyo sura ya 6 jinsi au sura ya 5 nadhani wanavyowachagua wale mashemasi 6 au 7, mojawapo kwa Stefano. Hii kwa mojawapo kwa mashemasi, lakini baadaye ukapatia mapadri na maaskofu ili kueneza hiyo tendo la kusoma hiyo misa kwa ajili ya hao waliopewa ruhusa kuisoma hiyo misa. Hivi ni kweli kama alivyosema hiyo sura ya 5 hiyo aya 46 kwamba walikwenda nyumba ni nyumba. Hapo ni mwanzo kabisa wa kanisa ilipoanza, walikuwa wachache hivi ukuta kwenda nyumba ni nyumba, lakini baadaye walikwenda kwenye jumuiya, na baada ya jumuiya wakaenda kwenye makanisa, na hivi ikaendelea mpaka nchi zingine.